Tenga watu wa kuwasikiliza. Yaani anza kuamua sasa, kwa sababu kumbuka unajijenga wewe kuwa mtu fulani. Unataka ujivune, uvune kitu fulani. Tenga watu wa kuwasikiliza, unamsikiliza nani? Acha kula kila kitu. Moja ya vitu vinavyoua njaa ni kula kila kitu. Umemsikia mtumishi fulani amefundisha ujinga fulani na wewe umo umedakia. Mtumishi fulani amefundisha upuuzi fulani na wewe umo umedakia. Unakula kila kitu, nafsi yako unailisha matope. Kuna mtumishi kabisa unaona huyu hana chochote, hana maana. Eti na unakaa unatenga dakika 10 unamsikiliza. Unajipandia nafsi yako, akili yako inaweza isiweke akilini, lakini nafsi ime capture. Nyie hamjawahi kusikia watumishi wakisema hivi ili ufanikiwe ukachinje? Hamjawahi kuwasikia? Nauliza, hamjawahi kuwasikia? Wewe au mafundisho umeyatoa wapi? Na unakaa unasikiliza kwamba ili niwe tajiri nikachinje, ili nifanikiwe nikachinje. Unachinja nini? Biblia inasema Mungu ndiye akupae nguvu ya kupata utajiri. Leo unaambiwa uje ukachinje upate utajiri, unakubali. Na nafsi yako ina enjoy na unakula. Na wewe mtumishi unamkubali, unasema mtumishi wa Mungu huyu. Mwe huyo pando la adui miongoni mwa manabii wa uongo waliozungumzwa, naye yumo katikati yenu amejifunua hivi wa na mpo. Eti mtu anakuambia tu ni baharini tukachinje ndio ufanikiwe, na ushtuki. Mungu gani huyu? Mbona hatuoni kanuni za wenzetu waliofanikiwa kwa njia hizo? Na Mungu hatajwi hapo. Ametajwa viumbe wa rohoni. Anakuambia viumbe wa rohoni, viumbe wa rohoni. Kuna viumbe wa rohoni. Viumbe gani hao ambao hatuwaoni? Mbona Biblia imewataja? Hamjui malaika nyie? Hamjui Roho Mtakatifu nyie? Hamjui ma destiny helpers? Sasa hivi viumbe wa rohoni ni kina nani hao? Watu wanafungiwa maroho yawafanikishe, alafu watu wanasema ni Mungu anawasaidia. Mungu hawasaidiagi na watu namna hiyo. Mafanikio ya Mungu ni ya kanuni, sio ya mihemko. Nifundishe siku moja hapa nikasema kuna mfumo wa kwanza wa dunia unaokufanikisha. Huu ni mfumo unaitwa mfumo wa kanuni. Yaani unafuata kanuni, unafanikiwa. Kuna mfumo wa kiroho unaokufanikisha upande wa giza. Unafuata kanuni za rohoni upande wa giza na unafanikiwa. Na kuna mfumo wa kiroho upande wa nuruni. Unafuata kanuni za kiroho na unafanikiwa. So unachagua unataka ufanikiweje? Kwa kanuni za duniani, ukitaka kufanikiwa kwa kanuni za duniani, uhitaji mganga, uhitaji nabii, uhitaji chochote, unahitaji kufuata kanuni tu. Majira ya kulima, lima. Majira ya kupanda, panda. Majira ya kupalilia, palilia. Unavuna uvuni. Hivyo unahitaji kuomba, Baba katika jina la Yesu, naomba kwa ajili ya shamba langu. Unahitaji kuomba? No. Lakini kama unataka kuendesha maisha kiroho kwa upande wa giza, kuwa na hirizi yako, hamna atakayekuzuia. Nenda, wataalamu wapo. Shetani amewaempower watu wake wako kama ambavyo na sisi Mungu ametuempower. Shetani na watumishi wake, manabii wake wapo na wana power na wana upako. Na sisi tupo, unachagua mwenyewe unataka kwenda wapi. Lakini ndeva kwenye maisha yako, usipende mafanikio zaidi kuliko kufanikiwa kuhusu Mungu. Yaani mafanikio yako wewe yaendane na kumjua Mungu. Usifanikiwe sana kwenye uchumi, alafu kwa Mungu huku umepwaya, utadunda sehemu. Balance hivi vitu. Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo na mema atakapo. Cha kwanza ni nini? Kumjua sana Mungu. So unamjua sana Mungu, alafu unakuwa na nini? Na amani. Ukimjua sana Mungu kunaleta amani. Ukishapata amani, mema yanakujia. Sasa usitake mema tu kabla ya kumjua sana Mungu. Aliyeandika hivyo sio mjinga, sio mjinga. Amesema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Na ukishapata amani, mema yanakujilia. Mema huyatafuti, yanakujilia. Haleluya. So Januari hii tafuta watu wa kuwasikiliza, bagua. Mimi umenisikiliza miaka miwili sijakusaidia, achana mimi, tafuta mtu mwingine msikilize, utafanikiwa. Kama miaka miwili unasikiliza hufanikiwi, huoni ukipenya, unajua uko pale pale, achana na mimi nakuchelewesha. Tafuta mtumishi wa Mungu mwingine. Kama mimi nimemsikiliza tu Uebert Angel, amebadilisha maisha yangu. Yaani kumsikiliza tu, sijui kuonana naye, namsikiliza tu. Imani yangu imejengeka kiasi kwamba nilikuwa naweka glass na naita, njoo kwa jina la Yesu. Na naamini itakuja. Haijawahi kuja glass. Lakini nilikuwa na imani ambayo inaniambia glass itakuja. So ile imani ile niliyokuwa naamini glass naweza nikaita ikaja kwa jina la Yesu, ndio naihamishia kwenye makansa yanapona, ma HIV yanapona, matasa wanazaa. Lakini ni imani ambayo nilisikia mtu akisema imani huja kwa kusikia. Umesikia nini? So umesikia ili uolewe, vaa hivi, vaa hivi. Utapata nini? Umeambia ili ufanikiwe, njoo mwage damu sijui nini, utoe kafara. Ndio umesikia hiyo, alafu unategemea ufanikiwe. Huwezi kufanikiwa. Tenga watu wa kuwasikiliza. Mimi nitakwambia ukweli, kwenye eneo la prophetic aliyenijenga ni Uebert Angel sana. Huyu mtu ameplay role kubwa sana. Okay, Uebert Angel amenisaidia, nimejua vitu mengi ya ufalme wa Mungu, lakini namna ya kuwasilisha nilikuwa sijui. Ni mtu mmoja tu ambaye ameifanya nijue namna ya kuwasilisha jumbe zangu na ziwe na mvuto ukizisikia. Na si mwingine ni Pastor Tony Kapola. Imagine. Pastor Tony Kapola ndo mtu ambaye amenifanya mimi niwe na uwezo wa kudeliver message hii uisikie na unogewe. Sijakaa kanisani kwake, Sijawahi kuwa chini yake kwa maana babangu wa kiroho, lakini nilikuwa namaliza ibada hapa mapema. Nilikwambia juzi nilikuwa na shauku, namaliza ibada saa 6:30. Najua saa 6 hapa na saa 5 anapanda. Kwa mpaka saa 6:30 kuendelea tayari ashakolea. Namaliza ibada mapema hapa, niko na bado langu nimejifungia mahali na mimi nasikiliza ibada. Sio kumsikia namna anavyodeliver message zake, ikamfanya mimi nikabadilika. Nimebadilika kufanyaje? Kwa kumsikia. Imagine Pastor Tony Kapola, sijawahi hata kukaa naye nikamwambia hivi, asante umenibadilisha. Lakini ni ukweli kwamba hata nikiwa sirini najua namna ya kudeliver message. The man helped me. Sio baba yangu wa kiroho, ingawa amenifungisha ndoa, sijakaa madhabahuni pake pale kwamba nakaa kama mtoto. Kama nimekaa ni mara mbili mara tatu kwenye nikienda kuongelea mambo ya ndoa yangu inatakiwa ifungweje hivyo. Lakini nimemsikiliza ndani ya, na sio muda mrefu, ndani kama miezi minne mitano tu hivi, nimeamua tu kwamba I like the way this man present Jesus. Yaani nimependa vile anavyomwasilisha Mungu kwa ukubwa. Nikasikiliza, nikapata kitu. So nikija kwenye prophetic huku na flow kwa namna ambayo sio ya kawaida, kwa sababu ujumbe ninao, namna ya kuwasilisha ninao. Na ndio maana wakati mwingine hata kukamatwa ni ngumu, kwa sababu mimi nitakuja nakwambia mti mkubwa hautadondoka. Unanikamataje sasa? Nimesema mti mkubwa utadondoka, unanikamataje? Nimesema nimeona mtu anakimbia akapigwa risasi lakini hakufa, alafu nikasikia kupoteza mwenza. Unanikamataje? Nimetaja jina la mtu. Hii hekima nimeokota kwa nani? Kwa Pastor Tony Kapola. Wewe unamsikia nani sasa? Maneno unayosikia ni nini? Ni mbegu. Yatavunwa. So ukimsikia na Nabii Dennis, we kuna kitu kitatoka. Na ndio maana amani na hubiri mtandaoni, watu wanaandika, mbona kama namsikia Nabii Dennis? Yaani imagine mtu ana sauti yake, ana mwili wake, diaphragm yake ya kutoa sauti ni tofauti na kwangu. Mimi sina sauti nzito. Sina sauti, mimi sauti yangu ni kali fulani hivi. Lakini jamaa watu wanajitahidi pale anaongea kama yeye. Wadau wanamwambia mbona kama ni Prophet Dennis huyu? Kwa sababu gani? Amenisikia. Ndio maana kuna mtu yuko katikati yetu hapa akiongea ni IPM mtupu. Ni mzee wa kuchinja. Haleluya. So tenga, nitasikiliza hawa watu. Kuna watu mimi huwa nawatumiaga, wewe unamsikiliza huyu, wewe unamsikiliza huyu, wanawake, wewe unamsikiliza huyu, napenda wewe kama huyu. Point yangu ni nini? Kuna namna ukijigundua wewe kwenye yule inakuwa na maana sana. Haleluya. Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. 10, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Umeelewa vizuri eh? Januari hapa, mheshimu Bwana kwa mali yako na malimbuko ya mazao yako yote. Kwa hiyo unatoa kwanza, unapanda kwanza. Baada ya kupanda 9, 10 hapa inatoa majibu. Ukishafanya hivyo nini kinatokea? Hiki hapa. Ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi. Sasa manake kutoa, kumheshimu Bwana kwa mali zako kunamfanya Mungu ajaze ghala zako. Kama hujatoa kwa Mungu, Mungu hajali ghala. Mimi sitatoa, nitaomba sana. Kanuni haijasema omba sana. Kanuni imesema mheshimu Bwana kwa mali yako yote na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Nini kitatokea baada ya hapo? Bwana anazijaza ghala zako. Nitafunga tatu kavu, nitaomba Bwana aniinue kiuchumi. Kanuni imesemaje? Mheshimu Bwana kwa mali yako. Aliyeandika hivi ni tajiri, hakuwa mhitaji. Nani kaandika Mithali? Tajiri, alikuwa na njaa yule, lakini alikwambia mtolee Bwana. So unataka mafanikio, toa. Haleluya.